Okay, hongera sana Ommy. Kama msanii umejisikia kwa support ndugu zako watu wa comedy. Nini ambacho kilikupush zaidi kuona kwamba kuna umuhimu wa kuweka nguvu hapa?
Umuhimu ni kwa sababu industry imekuwa. Industry imekuwa na inafanya vizuri, na wanasema hakuna kitu kizuri kama kulipa thamani lile jasho au ile kazi ambayo imekuwa inafanyika. Ndio maana duniani kote kukaanzishwa tuzo. Tuzo sio kwa sababu ya pesa, kutambua utambuzi wa kile kitu unachokifanya. Kwa hiyo kama wanavyojua hapa wote tumekuwa tunaishi katika maisha ya comedy. Kwa maana wamekuwa macomedian wanatufurahisha, wanatuondolea stress, hata kama uko katika kipindi ambacho unapitia magumu, lakini unaweza kukutana na clip mtandaoni ikakufanya utabasamu. So hicho nafikiri ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Miongoni mwa vipaji ambavyo Ommy Dimpoz anavyo, kwa mujibu wa marafiki zako, wanasemaga wewe pia kuchekesha ni moja kati ya kipaji ambacho unacho. Hata Alikiba amewahi kusema hivyo. Vipi, kuna wakati huwa unahisi kwamba kama nisingekuwa msanii mkubwa kwenye Bongo Flava mimi ningejitupa huku cheka tu mazima?
Yamini yote yanawezekana. Mwisho wa siku ni sanaa. Tumezaliwa kwa ajili ya entertainment na comedy kama unavyosema ni kitu nachokipenda, nachokiishi. Kwa hiyo inawezekana kabisa hilo unalolisema lingetokea. Lakini leo hii niko kwenye hiyo industry pia. Kwa hiyo kwangu ni kitu kizuri na ni kufanya hili jambo pia ni kutimiza ndoto ya kitu nachokipenda.
Okay.
Yeah.
Tuwe na uaminifu kiasi gani na uongozi ambao umeandaa hizi tuzo, kukimbia zile kelele za baada ya tuzo kwamba fulani ndo alistahili kupata, kuna namna nini na nini na nini. Huwa tunaona hivyo sana kwenye tuzo baada ya kutoka, wasanii wanakuwa wanalalamika, utasikia kipengele hichi hivi hivi hivi. Tutakuwa na uaminifu kiasi gani na viongozi ambao wamejiandaa kutoa hizi tuzo?
Cha kwanza lazima ujue hakuna tuzo zinazokosa lawama, kwa sababu kila mtu anaingia kwenye ukumbi ana mshindi wake kichwani, mtu yuko nyumbani. Kuna mwingine apige hata kura yeye, lakini anaamini fulani atashinda wakati hajampigia kura. Kumbe kutompigia kura kwake kunampunguzia mtu credit. Kwa hiyo kuna hiyo namba moja, lakini maana ya kuwepo watu watano ni kuwashindanisha. Wote ni washindi, lakini lazima apatikane mmoja achukue ile trophy. Kwa hiyo sisi tunajitahidi na kamati kuwa fair, na ndio maana kuna ushiriki wa serikali ndani yake. Umeelewa? Kwa hiyo naamini kila atakayeshinda atakuwa anastahili kwa hiyo nafasi.
Ommy, kuna baadhi ya tuzo ambazo huwa zinatoka mwaka huu, mwaka ujao zisitoke. Vipi huu mfumo wa kutoa hizi Comedy Award utakuwa wa kila mwaka au pia labda inaweza ikatokea kwamba mwaka huu zikawa hazipo?
Tunajitahidi ni tuzo ambazo zinatakiwa zifanyike kila mwaka. Tunataka consistency. Mimi hamna kitu ninachokifurahia kama consistency. Tunataka ziwe kama Grammys, kama Oscar, au hapa Tanzania kuna kitu kama Bongo Star Search imekuwepo for years, haijawahi kusimama. Kwa hiyo ni ndio lengo letu, tunataka liwe huko, na tunaomba wadau, wadhamini mbalimbali pia watu support kwenye hili. Safari hii tumejibana, tunao wachache ambao wanafanya, lakini tutajitahidi.
Okay. Kama msanii natamani pia kupata komenti yako Ommy Dimpoz. Hapa kati furaha zimekuwa nyingi sana kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Jux ameoa, Hamisa Mobetto ameolewa. Neno lako kwao wa vijana wenzako ambao wameamua kuingia kwenye maisha moja kwa moja ya ndoa.
Cheka na mama, cheka na Samia, kesho kinanuka Mlimani City. Iko hivyo.
Bala, bala.
Kumbe ni mlimani eh?
No, ni The Dome. Dome pale.
Dom.
The Dome.
Bwana, the Dome. Sasa saa 10:30 ushafika. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako anakuja rais pale. Tunakufungia nje. 11 milango inafungwa.
Hakuna mjadala.
Bwana, hongera sana Ommy.
Hakuna mjadala. Asante
Noma. Ommy Dimpoz, comment yako. Industry ya Bongo Flava imekuwa na furaha sana nowadays eh? Jux ameoa, ni rafiki yako pia, lakini vile vile Hamisa Mobetto ameolewa. Ipi comment yako kwao Ommy Dimpoz?
sana. Muhimu na nani, nawatakia maisha mema ya ndoa, ni jambo la baraka. Na cha muhimu ni kuombea Mungu tu ndoa zisiwe na mifarakano, kuwe na amani.
Mungu awajalie wawe na familia bora nini na nini. Yeah. Tutaiga mifano yao.
Okay.